Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo, sasa ulize swali lake.
Mbunge wa Mlalo anataka kujua ni lini serikali itakamilisha kuweka changarawe katika barabara inayounganisha tarafa za Umba, Mlalo, Mtae ya Hekicho, Lugurua hadi Manolo. Zainab Katimba, naibu waziri TAMISEMI, anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, maeneo yanayotajwa na Mheshimiwa mbunge yapo katika barabara ambayo imesajiliwa kwa jina la Kwekanda Hekicho Mkomazi yenye urefu wa kilomita 20.5 inayounganisha tarafa za Umba, Mlalo, Mtae ya Hekicho, Lugurua hadi Manolo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kujenga barabara tajwa kwa kiwango cha changarawe pamoja na kujenga miundombinu ya kupitisha maji ya mvua, ambapo mwaka 2021-2022 serikali ilitumia shilingi milioni 500 kuifungua ili iweze kupitika. Aidha, katika mwaka 2022-2023 shilingi milioni 201.5 zilitumika kujenga vivuko 14 vya maji, kuweka changarawe kilomita 8 na tabaka la zege mita 80 kwa baadhi ya vipande vyenye miinuko mikali. Ndani ya mwaka 2023-2024 shilingi milioni 328 ilitumika kwenye uwekaji wa changarawe kilomita 7.2, tabaka la zege mita 110 na kujenga vivuko vitano vya maji. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa jumla ya kilomita 15.2 zimeshawekwa changarawe. Katika mpango wa bajeti wa mwaka 2024-2025 serikali imetenga shilingi milioni 313 ili kukamilisha uwekaji wa changarawe tabaka la zege mita 200, kujenga vivuko 7 vya maji, ambapo barabara hiyo itaweza kupitika katika kipindi chote cha mwaka.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza, kwa mara ya kwanza naomba nikiri wazi kwamba serikali imejibu maswali kwa ufasaha sana. Swali hili limejibiwa kwa ufasaha na hali ndivyo ilivyo, lakini pia kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa namna ambavyo amekuwa akiendelea kujibu kwa ufasaha maswali ya wabunge hapa ndani ya Bunge. Namwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na fahamu zake zizidi kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa Spika, na swali moja la nyongeza. Barabara hii imekuwa ni mkombozi mkubwa, haswa hivi karibuni tulipata mvua ambazo zilifunga barabara kubwa ya TANROADS. Barabara hii ikawa ndio mkombozi. Lakini yako makona makali ambayo magari makubwa ya kuanzia tani 4 na kuendelea yanashindwa kupita kwa ufasaha. Je, serikali iko tayari kurekebisha hizi kona takribani 3 ili barabara hii iweze kuwa na ufanisi zaidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kupokea pongezi za Mheshimiwa mbunge, lakini pia na mimi nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa utumishi wake uliotukuka kwa wananchi wake, na hasa kwa sababu amekuwa akifuatilia sana masuala ya miundombinu kwenye jimbo lake, miundombinu ya barabara kwenye jimbo lake. Lakini kuhusu swali lake la nyongeza alilouliza, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge TARURA inatambua uwepo wa kona hizo 5 kali ambazo kimsingi zinazuia magari yenye zaidi ya tani 4 kuweza kupita. Na katika mwaka 2024-2025 serikali imetenga milioni 328 kwa ajili ya kuanza kurekebisha kona 2 kati ya hizo kona 5 ambazo zimebainika ni kali sana. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2024-2025 serikali itatumia fedha hizi milioni 328 kupasua miamba na kuweka tabaka la zege ili magari yenye ukubwa wa kuanzia tani 4 hadi tani 10 yaweze kupita. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itahakikisha inaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kuhakikisha inaboresha miundombinu na hasa katika barabara uliyoitaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Van Zeeland.